Kutangaza asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Ni nani aliye kama wewe Mfalme? Wa kuabudiwa ni wewe Bwana, wa kuinuliwa ni wewe Bwana, wa kupewa sifa ni wewe Bwana, mwenye nguvu ni wewe Bwana, mwenye uwezo ni wewe Bwana, mwenye mamlaka ni wewe Bwana. Unaweza Mungu wa baraka, unaweza mfalme wa amani, unaweza mfalme wa amani. Unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili, unastahili ili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa.
Unastahili Yesu kuabudiwa. Unastahili Unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili.
Unastahili. Umebarikiwa sana, unaweza sogea viti vya mbele tunapoenda kupokea neno la Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu. Tunalitukuza jina la Bwana, tunaliinua jina la Bwana katika jina la Yesu. Kwa hivyo popote ulipo, tunasema karibu sana katika jina la Yesu Kristo, sema amina. Amen. Siku ya jana nilikuwa nimekuahidi ya kwamba leo nitakuwa nikiongea kuhusu jinsi ya kutunza ama kulinda ushindi wako, lakini kwa kupitia kwa mwongozo wa Mungu nitaendelesha ujumbe nilioanza Jumapili, kwa sababu kuna vile Mungu anataka kufanya na wewe katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutaongea kuhusu kubomoa hema na kusonga mbele. Break camp and advance. Bomoa hema, songa mbele. So nitaongea kuhusu aina mbili za maisha ambao pengine unaweza kuwa kwa moja ama nyingine, na niongee kuhusu zote mbili. Tunapaswa kubomoa hema na tuweze kusonga mbele. Maisha ya kwanza ni maisha ya mtu anayefanya vizuri but anafanya vile vile kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Na maisha ya pili ni mtu ambaye anafanya vibaya na anafanya vibaya vile vile kila siku. Naongea kuhusu maisha ya aina mbili ambao kwa zote unapaswa kubomoa hii hema inayokusababisha kubaki pale pale, kukua pale pale, unapaswa kusonga. So mtu wa kwanza tutajifunza kumuhusu ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati 1:6, ndio tutajifunza pale. Ongezea sauti. Alafu mtu wa pili tutajifunza na yeye yule natumai alikuwa kiwete ambaye alikuwa kwa ile pool inaitwa Bethesda. Tutajifunza huyu. Tutaangalia mtu huyu ambaye ako Horebu hafanyi vibaya, anafanya vizuri. Lakini hata kama anafanya vizuri, anafanya vizuri vile vile. Unapaswa kujiangalia vizuri. Unawezekano unafanya vizuri, lakini tu ni repetition ya what you have been doing. Unaweza kuwa biashara yako inafanya vizuri, lakini imeishi ikifanya hivyo, hiyo biashara iko na shida. Maana kila mara pengine tukiongea kuhusu the spirit of stagnation, tunaona the negative part of it, but tuelewe neno kukwama Hakumaanishi umekwama mahala pabaya. Unaweza kuwa umekwama kwa kufanya vizuri, kwa sababu unafanya vile vile. Chochote ambacho unafanya vile huwa unafanya, nafikiri tunasema wewe umekwama. Bwana Yesu asifiwe. Maana kukwama kuna maanisha kukua tu pale pale. Kukwama kuna maanisha kukua vile vile. Unaweza kuwa uko vizuri, lakini uko vile vile tu vizuri. Vile nilikupata mwaka jana unafanya vizuri, hivyo ndio ninakupata mwaka huu. Unafanya hivyo hivyo tu vile ulikuwa unafanya mwaka jana. Wewe umekwama. Wewe umekwama. So kuna kukwama kwa kufanya vizuri na kuna kukwama kwa kufanya vibaya. Kuna kukwama mahala pazuri na kuna kukwama mahala pabaya. Pote pawili unapaswa kutoka. Kwa nini? Kwa sababu tunapaswa kukua. Ni vibaya sana vile ulinisikia nikihubiri miaka 5 iliyopita, ukija uketi chini unisikilize, unasema Bishop anahubiri vile vile. Ni nini utasema? Utasema Bishop is not growing. So tutakuwa tuko miaka 5 imepita, lakini bado ninaishi miaka 5 iliyopita leo. Kama unafanya ile kitu vile vile, basi utaendelea kuishi vile vile, na kuna uwezekano hauishi leo yako, bado unaendelea kuishi jana. Kama wafanya tu vile vile, maisha yako tu iko vile vile, vile ilikuwa mwaka jana, tuko mwaka huu, lakini bado wewe unaishi mwaka jana. Nataka unielewe vizuri. Nataka uangalie maisha yako uone kama unaishi leo. Nataka uangalie maisha yako uone kama unaishi na leo ama unaishi tu maisha ya jana, unaishi maisha ya mwaka jana, unaishi maisha ya zamani. Na utajuaje unaishi maisha ya zamani leo? Kwa sababu unaishi vile vile, uko vile vile, unafanya vile vile. Hebu tuangalie roho ya vile vile, vile vile haiwezi kukusaidia. Hebrews chapter 9. Nafikiri hapo tutapatana na roho ya vile vile. Is it chapter 9 or chapter 10? Chapter 10 verses 1 inasema aje? Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa. Torati ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo. Ehe, tusome. Kwa dhabihu zile zile. Kuna kitu kinaitwa ile ile, kuna kitu inaitwa vile vile, kuna kitu inaitwa pale pale. Hehe, narudia tena, kuna kitu kinaitwa vile vile, pale pale, ile ile. Biblia inasema kwa dhabihu zile zile. So hakukuwa na dhabihu tofauti, ni zile zile walitoa mwaka jana tu, ni hiyo tu waliotoa mwaka juzi, ni hiyo tu. Kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka. Angalia, unafanya vile vile kila mwaka. Weka mkono juu, sema kwa jina la Baba. Weka mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kuanzia leo natangaza kufunguliwa, kukombolewa kutokana na roho ya vile vile kila mwaka, kufanya vitu vile vile kila mwaka, kufanya vitu vile vile kila mwaka. Sema hema ya kufanya vile vile ninaibomoa, ninaibomoa, ninaibomoa. Sema the yoke of stagnation in my life, I break it, I break it. Chukua dakika moja, vunja nira ya stagnation in your life, nira ya stagnation in your business, nira ya stagnation in your finances. Break it in the name of Jesus. Break it in the name of Jesus. Break it in the name of Jesus. Yoke of stagnation.
I break it. I break it. I break it in this ministry. I break it in my life. I break it. Makakakakaka. Shalabakatera. Rebakoshana. Navunja. Navunja. Navunja katika jina la Yesu. Amen. Kwa dhabihu zile zile, mwaka huu avoid kufanya vile vile. Dhabihu ni zile zile tu. So hata mtu akitoka nyumbani alikuwa anajua tu ni ile ile tu kondoo ataleta tu. Hakuna ingine, ni ile ile tu kondoo. Hakuna kitu kingine, ni ile ile. So kwa sababu ya roho ya vile vile pale pale inaleta roho ya mazoea. Sasa kuna watu mshazoea maisha. Umezoea the level of life unaishi kwa sababu ya spirit ya kufanya vitu vile vile. Na ukipata mtu anafanya vitu vile vile kila mwaka, anakosa new ideas. Let me tell you, kenye kinatutoa mahali tulipo tunafanya tofauti ni wakati tunapata ideas mpya. Wapendwa, unapaswa kuomba ukuwe na ideas mpya. Hata unahitaji idea mpya ya kuishi. Uache tu kuishi tu kale ka style. That's why unapaswa kumwomba Mungu, God give me new ideas ya kuishi. Mungu nipatie ideas mpya ya kufanya biashara. Maana bado unafanya tu vile vile tu. Si kuku wako hata na matofauti, kuku wako na matofauti. Wangapi wanajua Safaricom? Mnajua Safaricom? Wangapi wanajua Coca-Cola? Kampuni mbili ambayo ni matata sana dunia hii, Safaricom, Coca-Cola. Ni kwa nini? Kwa nini? Karibu kila wiki wanakuwa na kitu mpya. But rangi ni ile ile, green. Lakini vile wana communicate, watakukujia na kitu kipya. Watakukujia na kitu kipya. Kila saa unasikia wamekuja na kitu mpya. Wamekuwa creative, wameleta kitu. Na ndio unaona bado wako top. Na ndio maana unaona Coca-Cola imekunywa miaka mingi, miaka mingi, siku zote, na Coca-Cola hakuna mahali hakuna. Kwa sababu na wao advertisement, upande ya kuadvertise, wana advertise na ideas tofauti tofauti. Vile wali advertise jana, si vile wana advertise, wana advertise vingine, wana advertise mpaka unaendea ile ile Coca-Cola, unasikia kuikunywa. Unaitamani kuikunywa kulingana na vile advert imetolewa. Hehe, my God. Wacha tu kazi iwe tu ni ile ile, lakini the way unafanya kazi yako, hii mtu anatamani kazi yako. That's why ni vizuri. Njia nyingine pia ya kubomoa hema ya mahali pamoja ni kumwambia Mungu, nipatie ideas mpya. Sio kila kitu tu ni ile ile, kila kitu siku tu ni ile ile, kila siku tu ni vile vile, kila siku tu ni vile vile. Si ubadilishe. Kama ni hoteli, utapeana tu na zile masahani ya mabati kila siku, si hata ubadilishe. Kwani ni bei gani? Hata nyumba yako, wacha kuiweka style moja miaka yote, si hata utakuingiaga nyumba yako unachoka nayo. Pendua viti ikae hivi, imekaa kaa tena, pendua ikae hivi, pendua kitanda yako ikae hivi, ndio hata uache kubweka kulala. Wengine mnabweka kulala, maana imekaa vile vile tu. Si upendue nyumba ni yako, si upendue, kwani kuna nini? Change, change, at least mtu akikuja unaona picha mpya. Mwanadamu anapenda upya. Upya unavutia mwanadamu. Sasa Biblia inasema kwa dhabihu za aina gani? Hata wazitutajini dhabihu aina gani, lakini wanaziita vile vile. Sema roho ya zile zile. So, sema roho ya vile vile. Sema roho ya pale pale. Ninaikataa kwa maisha yangu. Hiyo inamaanisha ni ukosefu wa kukua. If you are not growing, inamaanisha ya kwamba you will still remain the same place. So hii inamaanisha it is a sign that you are not growing. It is a sign that your business is not growing. Ndio maana iko vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tu inakaa vile tu. Angalieni hata ma supermarket. Enda uangalie Gift Mart, hayuko vile ilikuwako. Wameenda wamechange tena. Enda uangalie Kipchumart pale.
Sijui kama wewe unaangaliaga hizo. Wameenda ni vitu ni zile tu, lakini sasa tena wamechange kiasi. At least ukiingia ukutane na upya. Newness is needed in your life. And growth ni change. If you are not growing, then it means you are not changing. Kama ninakuwa, then si yuko vile nilikuwako. Kama biashara yako haikui, inamaanisha biashara yako haibadiliki. Na kama biashara yako haibadiliki, hakuna kitu itabadilisha kwa maisha yako. Lazima biashara yako ibadilike, ndio maisha yako ibadilike. Biashara yako ikibadilika, ambayo ni kukua, nataka nikuambie maisha yako inakuwa. Biashara yako ikikwama, financially unakwama, kimaendeleo umekwama. Kwa hivyo lazima uombe new ideas katika jina la Yesu. Lazima uchoke kufanya vitu vile vile. Lazima uchoke kufanya vitu vile vile. Kuwa creative kwa jina la Yesu. Biblia ndio inasema ukifundishwa kukanyaga mguu mmoja, sikufundishi ya pili na ya tatu na ya nne, hizo zingine unakanyaga peke yako. Kwa nini wewe umekwama? Vile ulionyeshwa kufanya hiyo kitu tu ndio unafanya tu mpaka leo. Halo? Vile ulionyeshwa kufanya hiyo kitu ndio unafanya mpaka leo. Then kuna spirit ya stagnation iko kwa life yako. Angalia even the way you are doing things. Kama umekwama unafanya vile vile, deal na spirit ya stagnation. So Bible inasema, hebu tuangalie matokeo ya vile vile. Maandiko inasema ya kwamba kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka. Kila mwaka tu walikuwa wanafanya hivyo hivyo. Kila mwaka walikuwa wanatoa hiyo hiyo ambayo ni daima. Yaani kumaanisha siku zote hakuna kuwa na any change. So hawakuhitaji kukaa chini wapange kufanya kitu, maana walisema tu sisi tunafanya tu vile vile tu. Sikiliza, nisikilize, hata wewe tokezeaga na masura nyingi. Hata wewe tokezeaga na masura nyingi. Wataka tu kutokezeaga tu na kisura kimoja mpaka kila mtu wanakuchoka tu na kuaga hivi. Saa zingine wacha watu waseme hatukuelewi. Kwa sababu gani? We si mtu wa sura moja. Lakini wewe unatokea tu na kona moja kila siku tu. Ah, huyo tunajuaga kwa. Ah, huyo sometimes kuwa na upya. Bwana asifiwe. Kuwa na nini? Let there be newness in your life. Amen. Kataa kufanya vitu vile vile. Area yako yote ya maisha, kataa kurudia rudia vitu. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba unazunguka mahali pamoja. Unazunguka mahali pamoja. Biblia inasema walifanya hivyo daima, kumaanisha ya kwamba hawa watu hakuna kitu kingine waliwahi waza. Hata walikuwa hawawazi, maana walijua watafanya tu vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo Biblia inasema ya kwamba haiwezi wakati wowote kuwakamilisha. Hiyo inamaanisha nini? Kila kitu ambayo utafanya vile vile, ubaki pale pale, ukue vile vile, you will never change. Hata tukuombe, tukumwagie mafuta, uchukue sijui kitambaa, sijui uchukue kamba ya kitambaa, uchukue holy water, sijui living water, uende Nigeria uchukue sijui ya TB Joshua, uende ingine nasikia inaitwa Ororo, enda chukua zote. Kama haubadiliki hizo vitu hata kusaidia. Lazima ukubali kufanya vitu katika upya. Lazima ukuage na roho ya kwamba hii kitu nimeifanya sana hivi, nataka niifanye kivingine. Hii kitu nimeifanya sana, nimefanya hivyo hivyo sana. Si ukuwe na hiyo mawazo, hii kitu nimeifanya sana hivi, wacha niache vingine, naweza nikaifanya zaidi ya hapo. Bwana asifiwe. Lakini wewe tu ni vile vile vile. Hata chakula kwa nyumba mama, kama unaanzaga kupika na kitunguu, siku ingine anza pika mboga, halafu weka kitunguu.
Badilisha vitu. Maana ugali yako tu imetest tu tangu uolewe ina test hivyo hivyo. Si uchange. Change. Change vile unapika nyama. Umepika hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo tu. Sasa hata hiyo ndio imezoea kwa nyumba, ndio hata watu wanaonaga si tamu lakini ni tamu. Si uchange jinsi ya kupika vitu. Si ulete kamupya, kaupya. Lete kaupya. Unajua upya ndio inakuonyeshaga umekuwa mpya, wewe si wa zamani. Lakini wewe ni yule yule jana leo na milele. Wewe ni yule yule jana leo na ni wewe tu hivyo tu. Kumbukumbu la Torati 1:6 inasema nini sasa? Ndio sasa Mungu anasema, anasema basi Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu, akasema aje? Mulivyokaa. You have stayed long enough. Je, was there any problem? No, there was no problem. Nataka upick the word long enough. Hakuna makosa hao watu wamefanya, hawako mahali pabaya, hawako kwa maisha mbaya, lakini hiyo level wamekaa zaidi. Je, huwa una realize nimekaa sana kwa this level? Sifanyi vibaya, nafanya vizuri, lakini nimekaa sana kwa this level, napaswa kuenda kwa the next level. Because wewe umezoea kuomba uende next level wakati uko kwa level mbaya. Sivyo ndio huwa tunaomba? Si hiyo peke yake, iko mara mbili. Niko kwa biashara yangu, biashara yangu inafanya vizuri, lakini sasa inafanya vile vile. Biashara yangu inafanya vizuri, lakini inafanya, ninaomba, lakini bado ninaomba, ninaomba, lakini bado ninaomba, ninakujaga morning glory, ninaomba, lakini bado ninaomba vile vile. Mungu anasema umeomba hivyo sana, si kuna kiwango ingine. Si ati biashara yako ifanye vizuri, biashara yako inafanya vizuri, lakini shida ni kwamba vile inafanya vizuri imekuwa ikifanya hivyo, imekuwa ikifanya hivyo. Mlivyokaa katika mlima huo, Mungu anasema nini? Vyatosha. Bomoeni hema, msonge mbele. Hizi hema ambazo umezijenga hapa sasa, bomoeni, msonge mbele. Mungu asemi hapa hivi mmekaa, mmefanya dhambi sana, tokeni hapa. Mungu asemi hapa mahali ni pabaya, tokeni sasa. Mungu asemi hapa mmenajisi, hapa mtoke. Hapo Horebu si pabaya. Nitakuelezea historia ya Horebu kesho. Takupatia historia ya Horebu. Mlima wa Horebu, mambo mengi mazuri yalifanyika Horebu. Horebu si mahali pabaya. Lakini Mungu akasema hata mahala pazuri sijawaitia Horeb, nimewaitia Kanaan. Lakini imefika Horeb. Horeb ni kuzuri, ni kuzuri tena sana, lakini mmekaa zaidi ya muda ambao mnapaswa kukaa hapo. Saa zingine unapaswa useme hii level ya finances nimekaa kwa this level for so long. Haiongezeke bali imekaa tu hapo hapo. Hii imetosha. Mungu, nataka kusonga, nabomoa chochote kinachonizuilia kuenda zaidi ya hapa. Hiyo ni kiwango moja. Kiwango ya pili tutajifunza wiki hii vizuri ni kukaa mahala pabaya, ni kukua na hali mbaya. Ya kwanza, kukaa mahala pazuri na kukuwa na hali nzuri, lakini iko vile vile. Ya pili ni kukua mahala pabaya ama kukuwa na hali mbaya. Unanielewa? So kuna uwezekano uko mahala pabaya, kuna uwezekano uko na hali mbaya, lakini pia hizo hatupaswi kukaa zaidi ya muda. Kitu moja ukumbuke, na hii chukua vizuri sana, natumai ni kitabu cha Mhubiri 8, chini ya jua. Chini ya nini? Wapendwa, someni kabisa mjue vile imeandikwa. Chini ya jua Kila kitu kiko na wakati wake. Wewe unafikiriaga ni nini hizo? Wewe unafikiriaga ni nini? Biblia imeweka neno chini. Wewe uko chini ya jua? Oh, so hata wewe uko hapo. Pesa ziko chini ya jua? Oh, hata hizo ziko hapo ndani. Ukosefu iko chini ya jua? Yes, hata hiyo iko hapo. Kulia iko chini ya jua? Kufurahi iko chini ya jua? Yes, zote zimepewa muda ya kukaa kwa maisha yako. Lazima ujue kuangalia masaa. Lazima ujue kuangalia masaa. Wewe uliwahi panda basi ama uliwahi panda gari ya kusetiwa? Umewahi enda kupanda gari, unaenda Nairobi ama unaenda wapi? Ukapata watu wamejaa na ukaambiwa bado mtu mmoja. Kufumba na kufumbua, wewe ndio ulikuwa namba 1. Maana ulipoingia mmoja alishuka akasema acha niende nijisaidie. Hivyo ndiyo alienda akiendaga. Ukija kuangalia gari mzima wote walishuka, kumbe wewe ndio ulikuwa wa kwanza. Wewe unasema aje? Nimekaa sana. Unajua, wacha niseme hivi, kukaa mahali moja sana inapaswa kukusumbua. Ni ukweli? Ni ukweli. Mimi nimewahi panda gari bus pale Country Bus. Kazi tu ni unajua mambo ya Country Bus. Kondakta anakuambia anaingia anakanyaga. Roho yako inasikia furaha. Roho yako inasikia furaha. Unakaa vizuri unasema sasa tunaenda. Kumbe ng'o hamuendi. Bado gari haijajaa. Nasikia unakaa mpaka unasema hapa hata nimechoka. Na uliingia saa 3, imefika saa 7, imefika saa 9. Unafikaga level sasa unapata hata wewe mwenyewe umefika level ya kuchoka na kukaa mahali pamoja. Ndio swali nauliza, je, unafikaga level ya kuchoka na hali fulani ya maisha? Unafikaga level ya kuchoka na kitu kingine? Wacheni niwaambieni, chini ya jua nilikuwa ninasema, jua kusoma muda wa kila kitu unayopitia kwa maisha yako. Kuna wakati wa kukua rejected. There are days tutakuwa rejected. Hata tuombe haiwezi toka. Nataka niwaambie, kuna vitu haitolewi na maombi. Kuna vitu unatumia time. Haya, nitarudia tena. Kuna vitu, kuna hali unaweza pitia, prayers haita change, fasting haita change, kwa sababu hiyo kitu iko hapo for 3 months. So hiyo itatolewa na miezi 3 iki. Sasa shetani pia ni mwongo, maana shetani anajua ku photocopy. Do you know shetani huwa anakujaga na photocopy mateso yako. Season yako miezi 3 ikiisha, anakuingisha kwa photocopy miezi ingine 3 tena. Unajua wakati shetani amephotocopy shida zenye ulikuwa nazo, sasa uko kwa fake problems, unaendelea kuteseka bure na masiku zake ya kukua kwa shida ilishaisha. Kuna vitu imewahi kutendekea kwa maisha yako? Uliomba Mungu hakukusikia? Umewahi pitia kitu kama hiyo? Unasema pastor, nimeita Mungu hakuna Mungu ananijibu. Pastor, nimeomba sisikii chochote. Pastor, ninaona kwa ndoto ananiongelesha hakuna kitu. Mbingu imenyamaza. Wakati mbingu imenyamaza, ujue hiyo ni vitu ya time. Hiyo inatumia nini? Time. Uko kwa hiyo season na huwezi ingia season 2 mara moja. Uko kwa hiyo season. So hiyo unahitaji uvumilivu. Na unahitaji kukua sober sana. Ujue hii kitu napaswa kukaa hapa kiwango gani, ama masaa ngapi, ama siku ngapi. Sasa wana wa Israeli hawakujua kusoma masaa na muda waliopaswa kukaa wapi? Horebu. So wakakaa zaidi, ndio Mungu akakujia akamwambia mmekaa zaidi. Yule mpendwa aliyekuwa pale kwa ile kisima alikaa miaka mingapi pale? 38 years, eh? Sasa tunafaa kufanya study tujue alikuja pale akiwa na miaka mingapi. Bwana asifiwe. Na muda wake wa kukaa pale ulipita. Muda wake wa kukaa pale, Ulipita, but tutachunguza ya kwamba kataa kuzoea kuishi na vitu vingine. Umewahi kutana na mtu akakwambia hii magonjwa nishazoea? Akina kataa hiyo kwa jina la Yesu. Nakataa hiyo kwa jina la Yesu. Umewahi ona mtu ako kwa shida mpaka nakwambia nimezoea? Wapendwa, kataa kuzoea. Ukishazoea hautawahi toka hapo. Vitu ambavyo si vya kuzoea, kataa kuzoea. Maana kuzoea kutazuilia mpaka muujiza wako ukujiwa. Nakumbuka mtu anaitwa Mephibosheth. Ni Mephibosheth. Mephibosheth alikuwa mtoto wa nani? Wa Jonathan. Walikuwa wanaishi zamani vizuri, lakini mambo ikabadilika. Baba akakufa, babu akakufa, mambo ya status ikafanya nini? Wakaenda sijui Lodebera ama kunaenda Lodeba. Akazoea maisha mbaya. Kijana alianguka wakati alikuwa amebebwa na mfanyakazi wakitoroka. Bado amepata ripoti wazazi wameuawa. Akaanguka akavunjika mguu, akapata shida nyingine. Shida ya kwanza status hakuna, baba si kiongozi tena, wewe uko na hii. Akaenda akajipatia maisha fulani na akazoea hiyo maisha. Na akasema sasa mimi ni mtu wa chini. Ni mtu wa chini. Unajua kuna watu hata walete viti ya mbele hawezi kubali, maana washajifix huko nyuma. Kuna mtu unaweza chukua uende na yeye supermarket, umnunulie viatu ya 3,000, asikie kwa kupiga ngumi, asema wache ujinga, 3,000 viatu. Kuna ndio viatu 3,000, pesa ya shilingi 50 50 kule 200, kwa sababu kuna mazoea. Daudi alisema kwa sababu nimechukua kiti, Jonathan was my soul friend. Walikuwa na urafiki ya soul tie. Akasema I need to remember this family. Akasema je, kuna mtu wa nyumba ya Sauli aliyesalia? Akaambiwa wako wapi? Lodeba. Akaenda mpaka huko akaulizia, akaulizia. Akaambiwa oh, iko kijana ya Jonathan anaitwa Mephibosheth. Akaambiwa muiteni akuje, maana nimeamua kumumulika leo. Na kukataza kuhusu roho ya kuzoea. Chochote ikikukalia mbaya usiizoee. Afadhali uzoee utajiri. Zoea kukula vizuri, zoea kulala vizuri, zoea amani, zoea ushindi. Lakini chochote kibaya tafadhali usizoee. Usizoee. Hata kama uko hiyo maisha ya kuweza kuafford strungi na ugali ni sawa for now, but kasema hii sitazoea. Hii ni ya muda, lakini sitazoea. Wacha kuzoea maisha ya mateso. Unajua nimezoea maisha ya mateso. Kataa. Ni kuiambia weka mizizi, jenga nyumba, ishi kwangu. Sema hii ni ya muda. Nakataa kuzoea hii maisha. Ndio uichukie. Maana kuna maisha ingine ukiichukia tu itakutoka. Daudi akasema nimeamua nikupatie vitu yote ya baba yako, na utakuwa ukikula kwa meza ya mfalme. Akasema alijifananisha na nani? Umbwa. Hebu uliza mwenzako mwambie, kwa sababu ya kuzoea maisha mbaya, wewe unajifananisha na nini? Paka, ng'ombe ama kuku? Alijifananisha na nani? Na ilichukua muda kumconvince akubali, kwa sababu ya the kind of life alikuwa. So kila mara unapozoea hali mbaya, inajenga maisha kwako na inakatalia kwako na inakwama kwako. Kila mara unapokataa maisha isiyokuwa nzuri, unasema sitaizoea, sitaizoea, na hii maisha sizoei, na kuambia haitajenga ukuta kwako, haitajenga msingi kwako. Kuna watu wameshindwa kupona maana wamezoea hiyo magonjwa. Yes. Kuna watu wameshindwa kupona maana sasa wamezoea na wamefika mahali wamesema sasa unajua imebidi nijifunze kuishi na hiyo ugonjwa. Nakataa kabisa kujifunza kuishi na ugonjwa. Ndio mpaka inafika level sasa inaitwa kidonda ndugu. Kama ni msichana ako nayo anaita kidonda ndugu. Kama ni kijana ako nayo nafikiri kidonda dada. Hey, nakataa, nakataa.
Nakataa kuita maskini dada yangu. Mimi na maskini najua ni kampuni. Nakataa. Ndio ukienda tu pengine Mungu ameamua kukumulika kwa njia nzuri, hata ukutane na 1000 kwa barabara. Unajua huwezi okota kwa sababu ya upuzi na ujinga na kuzoea maisha ya chini. Sema hii pengine ni shetani. Hii ni mitego nimewekewa. Shetani ashindwe. Anything good unasemaga ni ya madevo. Mpaka mtu anaamua kukuja, nimeamua nikuje nikusaidie. Hey, unaenda unakaa chini, hey, pengine nataka kuni sacrifice. Angalia mawazo ya watu ambao wamezoea maisha mabaya, hauwezi watoa hapo. Yesu amekuja kusaidia mtu amekaa pale miaka 38 kinaanza kuongea story mingi. Story mingi, baadaye aseme haleluya, nitoe Yesu atoke. Anaanza kuambia Yesu mastori, ako na anamweka Yesu hapo. Ni mangapi mazuri yamekukujia mpaka ukasema hii ni ya madevo, hii ni madevo, hii ni madevo. Hawa ndio wakiona mtu akiinuliwa wanasemaga nini? Huyo ni Illuminati. Siku zote ukiona mtu yoyote akiona mtu ameinuliwa, akiona anasema Illuminati, Illuminati. Kata urafiki na huyo mtu. Kata urafiki na huyo, maana ukiinuliwa atasema hata wewe ni Illuminati. Hawa ni watu ambao wamezoea kuishi maisha ya chini, na kama wameokoka hawa ndio wanaimba nyumba yangu nzuri iko mbinguni, samaki yangu nzuri iko mbinguni, gari yangu nzuri iko mbinguni. Shetani ashindwe. Hii magari iko dunia ni mbaya, wacha ujinga wewe. Hata nikivaa vibaya hii dunia, mbinguni nitavaa vizuri. Nani kwambia unaenda mbinguni kuvaa? Nani alikwambia nguo ziko mbinguni? Si utumie akili ujiulize, na hii manguo mzuri inafaa nini hii dunia? Hii manguo mzuri, kama manguo mzuri iko mbinguni, hii manguo mzuri inafaa dunia nini? Na wewe unafanya nini dunia? Hata uchukua mtu mwambie nakupeleka Sunshine pale hapa hilo mnunulie chai, anakataa. Huko ni kwa wadosi. Acha ujinga. Hai, wapi? Huko kunaendako tu na wadosi. Ukipita kwa hoteli nzuri unasema hii ni hoteli ya wadosi. Kwani unaweza shindwa kununua chai ya shilingi 300? Kale kapoti 300. Huwezi enda 300 hata ukae Sunshine na ukae tu kunywa tu pole pole bila haraka. Kwani kwa shida kuna mahali hapo imeandikwa hiyo hoteli ni ya wadosi? Kuna mahali hoteli imeandikwa hivyo? Ni kwa akili yako imeandikwa hivyo. You can't buy anything expensive for yourself. You can't. Simama juu kwa mke wako. Hizo hema lazima ubomoe usonge mbele. Lazima ubomoe hema ufanye nini? Lazima ubomoe hema usonge mbele. Na kuchanganya na kusumbua akili na kukoroga kwa sababu nakataa wewe kukaa hali moja. Anza kuona mahali pazuri, anza kuona maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tangu nianze December nimekuwa nikiona maisha mazuri juu ya hii mwaka. Let me tell you, I don't dream with small small preachers. Nakwambia, I'm now dreaming with big preachers. Change your mindset. Utapata even your dreams will change. Hizi dreams za ujinga ujinga hata hizo zitatoka. Zingine tu ni wewe uko na ujinga mwingi ndio ina attract such kind of dreams. Change tu, uanze kuona maisha umasikini natoka. Utaanza kulala, unaamka, unaota. Na leo niliota nikiwa kwa nyumba yangu ya ghorofa. Leo niliota niki, lakini hizo vitu haziuko kwa sababu ndani yetu ndio tumeandikiwa ujinga. Bomoa hema, songa mbele. Bomoa hiyo hema, usonge mbele. Sema amina. Inua mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Sema roho ya mahala pamoja, roho ya kukwama mahala pamoja, roho ya kuzunguka mahala pamoja, ninaivunja, ninaivunja, Nimefika, naenda zaidi ya mahali nimefika, naenda zaidi ya mahali nimefika. Sitabaki hapa kila mara, siku zote. Maisha yangu inabadilika, maisha yangu inabadilika, maisha yangu inabadilika, maisha yangu inabadilika, maisha yangu inabadilika. Nikaishi vizuri, nikaendelea, nikaongezeka, nikapanuka, nikainuka, nikaenda zaidi, maana Mungu ameniitia zaidi ya mahala nimefika. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, sema amen. Kila mmoja toka hapo uende ukisema nimeitiwa zaidi ya mahali nimefika, nimeitiwa zaidi ya mahali nimefika. Ukifika hapa nimeitiwa zaidi ya hapa. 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 Tunamtumikia Mungu wa utukufu mmoja hadi mwingine. Utukufu ni nyingi, wapendwa. Ninaomba ubadilishe nia yako unapoingia kwa kazi, utaanza kuona vitu vikitendeka. Enda, endelea kuomba, vunja hema, vunja nira ya stagnation. Na nilisema make sure kwa hii wiki kuna grace, funga na kuomba na uvunje roho ya kukwama, ya kuzunguka mahali pamoja katika hali zako za kiroho na za kimwili. Vunja kabisa, hakikisha umpate nafasi. Nilisema hii mlango iko wazi, na nilisema kama upati mchana nafasi, usiku nafasi iko hapa. Kuja chukua, hata kama ni 2 hours, 1 hour, ni masaa mangapi? Kuja, I want you to deal with that spirit. Usema naikataa kwa damu yangu, naikataa kwa maisha yangu, naikataa kwa biashara yangu. Sitazunguka mahali pamoja, maana kuzunguka mahali pamoja it is a waste of time. Bwana asifiwe. Nakataa kuishi hapa. Nikikutana na watu wengine, nikiwaona, ninaona hapo ndipo napaswa kukua. Nakataa hivyo. Ninaomba watu wanione na nijione na nikae nikisemaga haki kweli penye nimefika nafaa kukua hapa. Nauliza kila mmoja wenu, mahali umefika spiritually and physically, are you proud of yourself? Je, unaweza ukasema ah, yes, enyewe napaswa kukua hapa, ama unasema no, hapa sifai kukua hapa, nafaa kukua mahali fulani. Enda angalia hii maneno katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kesho, mtazamaji wangu, katika kipindi hiki cha kuelimishwa na neno la Mungu. Mungu akubariki sana. Hakikisha umeshare video hii. Shika sadaka zako, tutoe sadaka basi unapoingia kwa kazi.